Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: pasipoti yako inakupa uwezo wa kutembelea nchi ngapi duniani? Tukufahamisha kuhusu pasipoti zenye uwezo mkubwa zaidi duniani na hapa barani Afrika. Baadaye tutakujuza kiasi cha mapato yako unachofaa kutenga kwa shughuli za kujivinjari. Kisha tutakufahamisha yaliyojiri katika mkutano baina ya Uhabeshi, Misri na Sudan kuhusu utata wa ujenzi wa bwawa la Renaissance. Tunakujia kutoka Nairobi, Kenya. Makinika. Swadakta, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Mimi ni Peter Mwangangi. Sasa orodha ya pasipoti zenye tija zaidi duniani imetangazwa na Ushelisheli inaongoza barani Afrika, huku pasipoti yake ikiwezesha mtu kusafiri hadi mataifa 151. Orodha hiyo ya pasipoti inayotolewa na shirika la Henley hutathmini uwezo wa pasipoti kutoka nchi 199 kutembelea hadi katika maeneo 227. Kabla ya kuorodhesha, wataalam huchunguza mabadiliko ya sera za utoaji wa vyeti vya usafiri katika nchi hizo. Nafasi ya kwanza duniani imechukuliwa na pasipoti ya Japan ambayo inampa mtu nafasi ya kuingia katika mataifa 191 bila kuhitaji visa au kuipata pindi tu anapofika katika nchi husika. Kenya na Tanzania ziko miongoni mwa pasipoti 10 bora barani Afrika. Pasipoti ya Nigeria nayo imekuwa ikishuka katika kipindi cha miaka 10 na sasa inashikilia nafasi ya 95. Mwaka jana, rais wa taifa hilo Muhammadu Buhari aliahidi kuwa Nigeria itaanza kutoa visa kwa Waafrika wote pindi tu wanapofika nchini humo. Sasa naungana naye Israel Sostenes, mchambuzi wa kidiplomasia kutoka Tanzania. Tanzania imeorodheshwa kama mojawapo katika orodha ya 10 bora kuhusiana na pasipoti. Unadhani hii imesababishwa na nini, Israel?
Kimsingi ni juhudi ya serikali kuhakikisha kwamba sera yake ya kuweka serikali mtandao inatekelezeka katika idara na sekta mbalimbali, hususan idara ya uhamiaji nchini imeweza kufanya mageuzi ya mifumo yake kwa mujibu wa sheria ya 2002 ambayo inasimamia masuala ya utoaji wa hati na nyaraka mbalimbali za kusafiria na kanuni zake za 2004. Nafikiri ni swala la kupongeza, na hili linatokana na pengine serikali kuweza kutambua umuhimu wa teknolojia ya kisasa na umuhimu wa kuitumia teknolojia hiyo katika kuhakikisha swala zima la kulinda maslahi ya taifa. Na tunaposema maslahi ya taifa tunaongelea raia wa kila taifa lazima wawe na pengine hati ambazo zinakubalika na zinakuwa hazina hati na mashaka yote yale, zinakuwa zinamruhusu raia wa taifa husika kukubalika katika kila kona ya dunia anayoweza kwenda. Na pasipoti hizi zina hasa Tanzania imeweza kubainishwa kama miongoni mwa mataifa ambayo yamekuwa pengine katika 10 bora kwa sababu ya kuweza kuwa na mifumo thabiti na imara ya kitaasisi. Ukiangalia pasipoti hii imeweza pengine kutambua na kuuisha na kuoanisha taarifa mbalimbali za raia kwa maana ya taasisi za RITA, kwa maana taasisi inayotoa vyeti vya kuzaliwa, na taasisi ya NIDA inayotoa vitambulisho vya taifa, na hata taasisi yenyewe ya uhamiaji ambayo ina dhamana ya kuhakikisha kwamba inatoa hati hizo na nyaraka za kusafiria za kielektroniki, nyaraka ambazo kwa sifa ambazo Tanzania imeweza kuzipokea ni kwamba ni ngumu sana kwa vikundi vya uhalifu, hasa kipindi hiki cha kipindi cha ugaidi na vitendo mbalimbali vya uharamia, kipindi cha makosa mbalimbali.
Naam.
Unaona ni hati ambayo ni ngumu sana kuifanyia forgery.
Asante sana Israel, nadhani umejibu swali langu ambalo nilikuwa nataka kukuuliza Afrika, nchi za Afrika zinafaa kufanya nini ili kuboresha pasipoti zao. Asante sana kwa mtazamo wako.